Kuna mtu anatumia mazingira anayoishi naye anajigrade maisha yake. Wewe uko hapa Itumba, usiwachunguze walioko hapa, utafeli. Chunguza mbinguni, Mungu amekuwekea maisha gani? Usijilinganishe na watu wanaokuzunguka. Mazingira siku zote huwa yanasema kinyume na wewe, hayawezi kuruhusu, hayawezi kuruhusu. Kuna mtu mazingira anayotokea ya familia yake, mazingira aliyokulia, kwa hiyo yanamfanya aone maisha yake ndiyo yale. Hakuna. Ndio maana ulizaliwa peke yako, sawa? Haufanani na mtu yoyote, na ndio maana una jina lako, na ndio maana hata alama za kwenye vidole ni za kwako, hayupo mwingine anayefanana na za kwako. Ni wewe tu, kielele chako unataka kujifananisha na wengine, lakini Mungu amekuumba usifanane na yoyote. Haleluya! Mwambie mwenzako wewe ni tofauti. Na mimi huwa nikiona mtu anataka kunikaribia nilivyo mimi, naongeza spidi, kwa sababu mimi sio kopi ya mtu. Sitaki kufanana na mtu yoyote. Nikigundua kuna eneo anataka kunisogelea, lazima niongeze spidi. Huyu sitaki kufanana na mtu mimi. Mungu atatukuzwaje sasa kama mimi nafanana na mtu mwingine? Maana yake Mungu atapata utukufu huku na huku? Hakuna. Nataka mimi peke yangu niwe sababu ya Mungu kushangaa na kusema kumbe mbona ni cha ajabu. Sijawahi ona kiumbe kama hiki ambacho nimekifanya. Mimi siwezi kuwa birika. Kama birika ni birika, mimi ni kikombe bwana. Kama yebo ni yebo, mimi ni open shoes nyingine. Haleluya. Unatakaje wewe kuwa yebo yebo? Na ndio maana umeamua kuvaa nguo ya damu, si ndio? Wewe ukanilazimisha ulivyovaa dela na mimi nivae dela, hakuna. Pengine mimi dela hainitoi, inaonekana kama kinyago, na mimi natafuta ya kwangu ambayo inafanana na mimi nilivyo. Usijifananishe na mazingira uliyotoka. Sawa? Hayo mazingira yaambie kabisa, mimi sio mwenzenu mimi. Mimi sio wa kwenu, mimi sio mwenzenu mimi. Mimi bana nina ramani yangu hapa. Yako maisha ambayo Yesu ameniwekea. Hayawezi kuamuliwa na haya mazingira. Haya kama mazingira yanakataa, yanasema umtoboi, waambie mimi, kwa sababu aliyeandaa maisha yangu sio injinia wa dunia hii. Yeye ni Alfa na Omega, ambaye ndiye sababu ya kila kitu. Kwa hiyo ni swala la muda tu, anaweza kubadilisha kila kitu. Lakini ukiangalia wazazi wangu masikini, masikini, sio watanisomesha. Lakini wakati mwingine mtu anakosea kutafsiri maisha kwa kuangalia kile alichopewa kinachomuingizia shilingi, kinachomuingizia kitu. Kwa hiyo anaweka tumaini kwenye hicho, akiamini ya kwamba ndio maisha yake yatatengenezwa kwa kuangalia kile. Baraka zetu ni zaidi. Amen. Mimi siangalii mlango, ninaangalia yule anayepitisha kwenye mlango. Sawa? Kama mimi nimepata ajira somewhere, ile ajira nitaikomandi Mungu aitumie kuhakikisha alichokiandaa kinapita kunifikia kwangu. Kwa hiyo usiyatazame mazingira, yatakusemesha unyonge. Kwambia sawa, mbona hata shule umefeli, hata wazazi hawana hela za kukupeleka shule,